Shetani kwa mawazo, kwa mawazo twapigana na shetani.
Vita hii mwanzo wake ni mbinguni, Mungu na shetani wakapigana, shetani akashindwa kaja duniani. Vita hii mwanzo wake ni mbinguni, Mungu na shetani wakapigana, shetani akashindwa kaja duniani.
Vita hii ni vita vikali sana, twapigana na shetani kwa mawazo, kwa mawazo twapigana na shetani. Vita hii ni vita vya kiroho, twapigana na shetani kwa mawazo, kwa mawazo twapigana na shetani.
Shetani akamshawishi Daudi, Daudi kuhesabu watu wa Mungu, jambo hilo likawa mbaya kwa Mungu. Shetani akamshawishi Daudi, Daudi kuhesabu watu wa Mungu, jambo hilo likawa mbaya kwa Mungu.
Vita hii ni vita vikali sana, twapigana na shetani kwa mawazo, kwa mawazo twapigana na shetani. Vita hii ni vita vya kiroho, twapigana na shetani kwa mawazo, kwa mawazo twapigana na shetani.
Shetani akamjia Yesu nyikani, mara tatu kumjaribu nyikani. Yesu akamshinda kwa neno lake. Shetani akamjia Yesu nyikani, mara tatu kumjaribu nyikani. Yesu akamshinda kwa neno lake.
Vita hii ni vita vikali sana, twapigana na shetani kwa mawazo, kwa mawazo twapigana na shetani. Vita hii ni vita vya kiroho, twapigana na shetani kwa mawazo, kwa mawazo twapigana na shetani.
Yule mwanamke Muyunani kaitwa na Yesu, yeye ni umbwa, kakubali vita naye akashinda. Yule mwanamke Muyunani kaitwa na Yesu, yeye ni umbwa, kakubali vita naye akashinda.
Vita hii ni vita vikali sana, twapigana na shetani kwa mawazo, kwa mawazo twapigana na shetani. Vita hii ni vita vya kiroho, twapigana na shetani kwa mawazo, kwa mawazo twapigana na shetani.
Vita hii mwisho wake ni Armagedoni, Mungu na shetani watapigana tena kabla ya utawala wa miaka 1000. Vita hii mwisho wake ni Armagedoni, Mungu na shetani watapigana tena kabla ya utawala wa miaka 1000.